Mara baada ya mbilinge mbilinge zote ambazo zimechukua nafasi na hatimaye kabla ya dakika chache kufungwa kwa dirisha la usajili, Simba wamethibitisha kuhusiana na kile ambacho kilikuwa ni taarifa ya awali ambayo nilikuja nayo hapa na kukujuza wewe kuhusiana na Perfect Chikwende, moja kati ya wachezaji aliyewasumbua sana Simba kwenye mchuano wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ile ya kuelekea makundi, na mwisho wa siku pia ndiye aliwafunga pale nyumbani Zimbabwe, na mwisho wa siku Simba ameamua kumsajili na rasmi sasa inatengenezeka CCM Chama, inatengenezeka Chama ambaye ni Chama, Chikwende pamoja na Miquissone. Hao ndo ambao wanaenda kuwa sehemu ya ushambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Confirmed kwamba Chikwende rasmi amemalizana na Simba na mara baada ya mazungumzo ya kina, msemaji wa klabu ya FC Platinum amethibitisha Simba kuwasilisha ofa hiyo na tayari wamemalizana na Simba. Ametangaza rasmi kuhusiana na usajili wa Perfect Chikwende miongoni mwa wachezaji ambao waliwavutia kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Huu ni usajili ambao unafananishwa na ule usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone. Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambaye pia alisajiliwa kwa mtindo wote na kupitia kwa dirisha dogo la usajili, na mwisho wa siku tena hili limeweza kukamilika. Ni mapigo ambayo yamejibiwa na tayari wamemwaga huko kwao. FC Platinum wamemwaga kwa kumtakia kila laheri na kuandika transfer for Perfect Chikwende to Simba Sports Club. FC Platinum today announced the completion of the transfer Perfect Chikwende to Simba on apartment transfer. The two clubs maintain good relationship in football and related issues. It is any particular discussion concerning the transfer of Perfect Chikwende that the club have reached a common understanding. While our focus is to return our good players, FC Platinum remain open to transfer of its players to clubs in Zimbabwe, Africa, Europe and other football regions. In turn, the club also scouts for playing local and from other countries to better it is squared with aim of reaching football powerhouse status in the continent. Perfect Chikwende now leaves FC Platinum in good relationship to join Simba Sports Club. For any further information of inquiry and contact Chido Chizondo, ambaye huyu ndiye afisa habari. Chikwende ameagwa rasmi na klabu yake FC Platinum anapojiunga na mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Official done deal na case closed. Na sasa umefahamu moja kwa moja ni kipi kinachoendelea kwa upande wa Perfect Chikwende na mazungumzo ya awali yaliyokuwa yakiendelea kuhusiana na pande zote hizo mbili, nini ambacho kinachukua nafasi. Najua sasa umekwisha kufahamu ni kitu gani na nini ambacho kipo wazi. Na sasa FC Platinum imethibitisha kumuuza Perfect Chikwende kwa Simba na Simba imetangaza rasmi kwamba ni mchezaji wao wa kipindi kinachokuja. Na sasa tujiandae kwa Chama, Chikwende pamoja na Miquissone. Are you ready for CCM? Hii itakuwa ni ya moto sana kwa sababu kila mmoja hivi sasa anasubiri kuweza kuona atakuja kuwa ni mchezaji wa aina gani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia atakuja kudeliver kitu cha aina gani, atakuja kulipa thamani ya kununuliwa kwake na mengine mbalimbali. Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Kila mmoja wetu imani kubwa naamini ni kusubiri na kuweza kuona ni kitu gani ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamekishuhudia kwa mchezaji Perfect Chikwende, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kutengeneza ule muunganiko ambao kila mmoja wetu atakuwa anaweza kushuhudia. Simba waliweka kiti awali na mwisho wa siku ni kama sasa wameshakwisha kutangaza kwamba Perfect Chikwende ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Sijajua watampa jezi namba ngapi, ndicho ambacho nasubiri kuweza kukiona na kuangalia kile ambacho kinachukua nafasi. Wako wachezaji ama yuko mchezaji mwingine, nayo pia ni kitu ambacho tutasubiri na kuweza kukishuhudia moja kwa moja na kuweza kuona mustakabali mzima namna utakavyokwenda. Wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya dirisha kufungwa, wenyewe wameamua kuliweka jambo lao hadharani. Je, Simba itakuwa ya aina gani? Kila mmoja wetu amekuwa kihoji itakuwa ni Simba ya aina gani kwa kiasi kikubwa kwenye mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, kwenye kuangalia namna na jinsi ambavyo inaenda kujengeka kwa aina ya wachezaji ambao wamewasajili Lakini pia aina ya wachezaji waliopo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni jambo la kusubiri na kuweza kuona itakuwa ni Simba ya aina gani, ya moto kwa kiasi gani, ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Kwa upande wa Young Africans wenyewe wamechukua Fisto Abdul Razak ambaye ametangazwa na klabu ya Yanga kuwa ni mchezaji wao kuanzia hii leo, na picha ya Fisto akiwa ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa anatokea Burundi akuja kujiunga na wenzake wengine wakiwemo Kitibazon Kiza kuweza kuona namna gani mambo yatakavyokwenda. Lakini rasmi ndio hivyo, mambo yamekuwa ya moto kweli kweli, na wakati huu ukielekea mwishoni kabisa ndo timu zetu. Ikumbukwe Simba kwenye dirisha dogo lililopita lile la msimu wa 19 na 20 alisajiliwa Luis Jose Miquissone pamoja na ilikuwa ni pamoja na nakumbuka ni Kichuya, yes. Sasa amebaki Miquissone peke yake, na kwenye dirisha hili Simba wamefanikiwa kumsajili Tadeo Lwanga pamoja na mchezaji Perfect Chikwende ambaye ametangazwa rasmi mahususi kabisa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Swali ni je, ataruhusiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu kuweza kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika ama atacheza kwenye michuano ya ndani? Je, ni nani pale Simba ambaye unadhani namba yake ama itaenda kuota kibarua chake kinaenda kuota nyasi? Ni jambo la kujiuliza kwa pamoja na kuweza kufahamu kinagaubaga ni kitu gani kilichoko katika dili hilo, na mwisho wa siku pia kuweza kupata mchanganuo au walau yale ambayo yanaendelea. Kabla ya dili hili kukamilika, kulikuwa kuna maneno mengi sana, lakini sasa ni rasmi kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukamilisha dili hilo, na kwa sasa unaenda kuangalia utatu ambao unaenda kuunganika ama unaenda kutengenezeka kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mbele kwa maana ya ushambuliaji. Imepangwa hapa, nimetumiwa na mtu kwamba upande wa kushoto ama left wing atacheza Luis Jose Miquissone, katikati yao ama kiungo ambaye atakuwa ni penetration passes atakuwa ni Chama, na huku pembeni atakuwa ni Perfect Chikwende. Itatengenezeka hiyo CCM ambayo kwa kiasi kikubwa itakuwa ya moto sana. Hapo mbele akisimama Boko, akisimama Kagera ama akisimama yoyote, unadhani itakuwa ni Simba ya aina gani? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona pale ambako litaanza kufanya kazi yake moja kwa moja. Je, upo tayari kuweza kushuhudia utatu huo mtakatifu wa CCM, Chama, Chikwende pamoja na Miquissone? Hiyo ni moja ya utatu mtakatifu ambao unaenda kushuhudiwa kwa ukubwa zaidi. Mchango wako, maoni yako ni yapi? Unadhani Simba walikuwa wanahitaji mchezaji aina ya Perfect Chikwende ama ni nini ambacho Simba wamekitazama hasa mahususi kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hasa katika hatua hii ya makundi ambako wapo na Al Ahly, wapo na AS Vita, wapo na El Merreikh, na tunafahamu ni kwa kiasi gani hizi timu zimekuwa ni kongwe na zinafahamu michuano ya kimataifa zaidi. Karibu popote pale ulipo, yaache maoni yako hapa, niko tayari kuweza kusoma. Deal done, Perfect Chikwende kutoka FC Platinum ya Zimbabwe sasa ni mwekundu wa Msimbazi Simba, atakipiga kwenye mitaa ya Kariakoo, lakini mazoezi atakuwa anafanya pale Bunju.